Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa tabaraka man la yamliku almulka ghayrahu. Wa salawatullahi wa salamuhu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Kuna ndugu yetu ameuliza maswali kadhaa ili kutaka kufahamu juu ya maswala hayo. Swali la kwanza anauliza, halil islam dinul arab, kwamba je, Uislamu ni dini ya Waarabu? Jawabu yake ni kwamba kaunu lislamu dinan shamilan. Yaqulu Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Suratu Saba 28. Uislamu ni dini ya watu wote. Uislamu ni dini ya watu wote, na Mwenyezi Mungu anabainisha juu ya hilo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, na kupeleka kwa watu wote, kupeleka habari njema na kuwaonya, lakini wengi hawajui. Suratu Saba aya 28. Vile vile tutaona katika Taurati na Injili kama huwa madhkurun fi safari tathniyati 6:4 yuakidu ala ibadati llahi wahda. Ismaa ya Israil, Rabb ilahana rabbun wahid. Kutoka Taurati kama inavyotajwa katika Kumbukumbu la Taurati 6:4 inasisitiza kumwabudu Mungu mmoja tu pale iliposema kwamba sikiliza Israel, Bwana Mungu, Bwana Mungu wetu, Bwana ni mmoja. Vile vile tutaona ya kwamba fil Injil yudhkaru fi Yohana 17 ahamiyatu ma'rifatu al-ilahu al-haq wa hadhihi hiya hayatu al-abadiyya an ya'rifuka anta al-ilahu al-haqiqi wahdak. Katika Injili inatajwa katika Yohana 17 umuhimu wa kumjua Mungu wa kweli na uhai wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Swali namba 2. Ndugu yetu anaendelea kuuliza akisema kwamba limadha unzil alquran bilughati alarabia, kwa nini Qur'ani iteremshwa kwa lugha hii ya Kiarabu? Naam, alquran bilughati alarabia liannaha kanat lughatu alqaumi alladhin bu'itha fihim an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Wa lughatul arabiyya ma'rufatun bibalaghatiha wa fasahatiha. Qur'ani iliteremshwa kwa lugha hii ya Kiarabu kwa sababu ilikuwa ni lugha ya watu ambao waliteremshiwa wakati huo, watu ambao wakati huo walikuwa ni Waarabu katika sehemu hiyo iliyoteremshwa. Basi ilikuwa hamna budi kwamba hiyo Qur'ani iteremshwe kwa lugha hiyo hiyo ya Kiarabu. Sehemu husika ni ya Waarabu, kinacholetwa kinaletwa kwa Kiarabu, na lazima anayekuja nacho hicho awe Mwarabu. Wala hikma kubwa Mwenyezi Mungu kufanya hivyo, tutafahamu baadaye, tutafahamu. Kwanza tuangalie katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Tumeiteremsha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu, ili mpate kufahamu. Tutaona kwamba alkutubu samawiyatul ukhra, vitabu vingine hivi isiyo kwa Qur'an, kwa mfano Taurati na Injil, fil kutubi sabiqa mithla Taurat, thumma tawjihi risail alilahiyati balaghatul qaumi litashili fahmi rasail mithla qissatu Musa alladhi khataba qaumahu bil arabiyya. Naam, ujumbe wa Mwenyezi Mungu uliwasilishwa kwa lugha ya watu ili kurahisisha ufahamu, ili kurahisisha kile kinachopelekwa, ili kurahisisha ujumbe ule kufahamika vizuri. Kama mfano wa ile hadithi ya Musa aliyezungumza na watu wake ambao alizungumza kwa Ibrania. Alizungumza kwa Kiibrania, hakuzungumza kwa Kiarabu, alizungumza kwa Kiibrania kulingana na mazingira ya sehemu husika na watu aliyowakusudia. Swali jingine ndugu yetu anauliza, ma sababu ikhtiyaru Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa arabiyyun litablighi risala? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichaguliwa kama Mwarabu kupeleka ujumbe? Kwa nini kufanya hivi? Kuchaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min baini al-arab li'annahu kana min qaumi urifu bilfasaha walbalagha wa hadhihi sifat kanat daruriyatun linashri risala bitariqatin fa'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichaguliwa tena yeye kwa ni Mwarabu aliyetumwa hapo. Ilikuwa hivyo Kwa sababu walitumwa kwa watu maarufu sana, watu ambao ni wenye uwezo mkubwa wa kufasiri, ni watu ambao kwamba walibobea katika hii lugha. Na jambo hili Mwenyezi Mungu hakufanya hivi kwa bahati mbaya, isipokuwa sifa hizi zilikuwa zina umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya kueneza ujumbe kwa njia bora. Tunafahamu kwamba Waarabu ni wafanya biashara tangia hapo zamani. Kwa hiyo anhail alam, huku na huku kwa ulimwenguni, watu wote walikuwa wanatoka, wafanya biashara wakubwa wanaenda pale kwa ajili ya kufanya biashara, pia wakipata faida. Na Mwenyezi Mungu anatuwekea wazi pale aliposema Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Suratul An'am 124. Mwenyezi Mungu anasema, Mungu anajua vyema mahali pa kuweka ujumbe, yaani pa kuweka ujumbe wake. Hawekiweki tu, anajua uweke wapi. Kwa hiyo kama ni mtu atatafuta mtu sahihi na atatafuta mahali sahihi kutokana na yule usahihi wa mtu mwenyewe kwa ujumbe aliyokuwa nao kwa wakati husika. Tuzidi kukuwekea wazi kwa kuangalia tena alkutubu samawiyati al-ukhra. Tuangalie kidogo, utaona kwamba at-Taurat wal-Injil, fi Taurati tamma ikhtiyar al-anbiya'u min baini aqwamihim liirsali rasail mithla Musa alladhi arsala li bani Israil. Al-lughatu thaqafa al-mahalliyatu tal'abu dawraha. Katika Torati manabii walichaguliwa kutoka kwa watu wao. Manabii walichaguliwa kutoka kwa watu wao ili kufikisha ujumbe, kama vile Musa aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Lugha na utamaduni wa eneo hilo ni muhimu katika kufikisha ujumbe. Lugha na utamaduni wa eneo hilo, yani eneo husika. Utaona kwamba tunarudi kule kule kwamba mhusika mpeleka ujumbe, ujumbe wenyewe wahusika wapelekewa ujumbe, wakati husika wa upelekaji ujumbe, basi uendane na lugha na utamaduni wa eneo hilo ni muhimu zaidi katika kufikisha ujumbe. Kwa hiyo utaona hekima kubwa Mwenyezi Mungu kufanya hivi. Swali jingine, hal al-ardhu al-muqaddasa mukhtasatun bil arab? Je, ardhi takatifu ni ya Waarabu tu? Hapana. Naam, al-ardhu al-muqaddasa khasatan Makkah wal Madina laha makanatun khasan fil islami linnasi jami'an wa laysa muqtasiratun ala al-arab. Hadhihi al-amakin hiya wajhatun lilhajj wal ibada lijamii almuslimina hawla alalam, sio kwa Arabu tu, lijamii almuslimina hawla alalam. Ardhi takatifu hasa Maka na Madina pana umuhimu mkubwa sana katika Uislamu. Kuna mazingatio Kuna mambo mengi sana ya muhimu katika Uislamu, lakini tunachokusudia kwamba sio Waislamu wa Kiarabu, hapana, Waislamu wa ulimwengu mzima, sio kwa Arabu tu. Katika Quran yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Mwenyezi Mungu anasema nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu ni ile ambayo ipo Maka, ile ya Maka ile ambayo imebarikiwa na kuwa mwongozo kwa walimwengu, ambayo imebarikiwa na kuwa mwongozo kwa walimwengu. Kwa vitabu vingine Taurati na Injili, tutaona kwamba ule umuhimu mkubwa sana wa Yerusalemu kama mji mtakatifu sana kwa Wayahudi na Wakristo. Ndio ilivyo. Swali jingine anasema limadha yu'tabaru al-Quran afdal kutub waqad kutiba bilughati al-arabiyya? Limadha yu'tabaru al-Quran afdal kutub waqad kutiba bilughati al-arabiyya? Kwa nini Qur'ani inachukuliwa kuwa kitabu bora na imeandikwa kwa lugha hii ya Kiarabu? Ndiyo, Qur'an inachukuliwa hivyo li'annahu kalamu Allahi almu'jiza fi azimatihi wa balaghatihi, kama annahu dalilu shamilu lilhayah. Tutaona Qur'an inachukuliwa hivyo kwamba ni neno la Mungu lenye maajabu makubwa sana, lenye ufasaha mkubwa sana, lenye siri kubwa sana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Surat Hud 1. Mwenyezi Mungu anasema kitabu ambacho aya zake zimefanywa hukumu kisha zikafafanuliwa na yule mwenye hekima na ujuzi. Kitabu ambacho aya zake zimefanyiwa hukumu kisha zikafafanuliwa na yule mwenye hekima na ujuzi. Kwa vitabu vingine, At-Taurat wal-Injil yu'tabarani kitaban muqaddasa fil yahudiyyati wal masihiyyati wa yahtawiyani ala rasaili ilahiyya. Utaona Taurati na Injili vinachukuliwa kuwa vitabu vitakatifu sana katika Uyahudi na Ukristo na vina ujumbe wa kimungu. Swali linalofuata, limadha yu'addu an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdal al-anbiya wa huwa arabiy. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukuliwa kuwa bora ya manabii na ni Mwarabu pia? An-Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu'addu khatam al-anbiya'i wal mursalin wa risalatihi ursilat lil alamin jaa bil bashariyati kamilan allati tatadhammanu tawjihatin shamilan likulli jawanibi. Tutaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa mwisho kati ya manabii na mitume, na ujumbe wake ulitumwa kwa walimwengu wote, na vile vile alileta sheria kamilifu aliyoleta mwongozo ama iliyoleta mwongozo kipekee kwa vipengele vyote kabisa vya kimaisha. Yaani muna kila kipengele basi kimo katika kitabu hicho cha Qur'ani ambacho ameteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, 107. Mwenyezi Mungu anasema na kupeleka kama rehma kwa ulimwengu wote. Ama tukiangalia katika vitabu vingine, yatimu tarkiza ala muhimmati al-anbiya'i likulli qaumin fi zamanihim mithl Musa alladhi ursila li bani Israil, Yasuu aidan kana lahu risalatu muhaddadatun fil Injil. Vitabu hivi vya zamani kuna mkazo juu ya jukumu la manabii kwa watu wao katika nyakati zao pia, kama vile Musa aliyetumwa kwa wana wa Israeli, na Yesu pia alikuwa na ujumbe maalum katika Injili. Lakini ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kwa watu wote.